Mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nisiwe mwanasiasa sana. Nikiwa mwanasiasa sana haitakuwa vizuri sana katika shughuli kama hii. Kwanza kabisa naomba nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunipa nafasi kwa mara ya pili kuja katika kituo hiki. Mara ya kwanza nilipita tu kwa bahati mbaya, nilikuwa nimekosea njia, nilikuwa nakwenda Unyizungwa sekondari, wakati ninarudi ndio nikajikuta nipo hapa, na ndipo nilipoambiwa kwamba je, tukikualika kuwa mgeni unaweza ukafika? Nikawaambia ni uhuru wa kwenu tu, hata mkinialika mara 7 mara 8 mimi nitakuja tu, hapa ni nyumbani, kwa hiyo nitakuja. Na kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uhai, kwa kutujalia sisi wote uhai na uzima. Tumeweza kukutana siku muhimu, siku hii ya leo, siku ambapo kuna matukio makubwa mawili. Tukio la kwanza ni kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kituo cha Nyota ya Asubuhi kutimiza miaka 25. Miaka 25 ni jambo kubwa sana, ni miaka mingi sana ambayo nina imani wanafunzi wetu ambao wanamaliza kidato cha 4 leo hakuna ambaye ameifikia miaka 25. Sijui kama yupo. Yupo aliyefikia miaka 25? Anayokaribia miaka 25? Asante. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kituo kutimiza miaka 25 ambayo ni jubilei ya fedha. Kituo hiki kimetimiza miaka 25 kikiwa na mwanzilishi wake akiwa hai. Kwa hiyo anapata sifa zote na maneno yote mazuri akiwa anashuhudia. Naomba tena kwa awamu nyingine nikusimamishe Sister Cecilia kwa kutimiza kwa wazo lako ambalo leo limetimiza miaka 25. Sijui umrudishie Mwenyezi Mungu kitu gani kwa mema yote ambayo amekujalia kwa miaka hii 25. Mimi binafsi kama mkuu wa wilaya ya Kilolo na kama mwanafamilia wa sehemu hii na kuombea heri zote, na hatuna cha kukurudishia, wote wote hatuna cha kukurudishia zaidi ya kukutakia maisha mema, maisha marefu, ili wazo lako lizidi kudumu siku zote na siku zote daima. Yes. Jambo la pili lililotukutanisha hapa ni mahafali ya kidato cha 4 kwa wanafunzi wetu 40. Kwa wanafunzi, kwanza ninawapongeza sana kwa kukaa miaka 4 katika mazingira mazuri kama haya. Pili, ninawatakia heri zote na maandalizi mema katika mitihani yenu inayotegemea kuanza hivi karibuni. Tatu, ninawatakia heri zote katika maisha mapya mtakayoyaanza baada ya kumaliza mitihani yenu. Nina imani mmejifunza mengi, mmeyapata mengi mazuri ambayo yatawasaidia muweze mkaishi na sisi vizuri mtakaporudi, muweze mkaishi na wazazi vizuri mtakaporudi. Nina imani kubwa na ya dhati kwamba mmemkamata elimu vizuri, mmemshika elimu vizuri na mtaondoka naye elimu vizuri, kwani elimu ni ufunguo wa maisha. Elimu ni ufunguo wa maisha. Elimu ndio itakayowasaidia muweze kukabiliana na mazingira ambayo ndio maisha, ambayo ndio dunia. Mwenyezi Mungu awabariki sana, awalinde sana. Mengi yamezungumzwa kuanzia asubuhi, kuanzia kwenye ibada, kiongozi wa ibada ametueleza mengi sana, na kila mmoja ameeleza mengi sana kuhusiana na nyinyi ambao leo hii Tunawaaga mnapokaribia kumaliza kidato cha 4 baada ya kufanya mitihani yenu, ili muweze mkaendelea na hatua nyingine itakayofuata. Kwa hiyo mimi nawatakia heri zote na baraka zote, mfanye vizuri zaidi katika mitihani. Yameelezwa hapa kwamba kulikuwa kuna division 1, division 2, division 3 walikuwa watu 6 tu, au sio? Kwa hiyo nina imani kabisa division 3 itakuwa ni bye bye hapa katika matokeo yatakayokuja mwakani, au sio jamani? Ndio. Mimi nawatakia tena heri, heri nyingi sana kwa awamu nyingine, ili matokeo yenu yawe na division 1 na division 2. Alafu tutakutana vizuri, sio uraiani kama alivyozungumza askari, tutakutana huko mbele ya safari. Sawa jamani? Tuzidi kumuomba Mwenyezi. La tatu, kwa wazazi ambao tumefika hapa kwa ajili ya kushuhudia tendo kubwa ambalo watoto wetu, wanafunzi wetu, ndugu zetu wanayafanya siku hii ya leo. Tendo la kwanza kama nilivyosema ni tendo la jubilei ya miaka 25, na tendo la pili ni kumaliza kidato cha 4 kama ambavyo imeelezwa. Ninawatakia wazazi wote heri zote na baraka tele. Mmewaleta watoto hapa, ninaamini miaka 4 wameyapata mengi ambayo watakuja uraiani kujumuika pamoja na sisi wazazi, ili kusudi tuweze tukaliendeleza vema gurudumu la maendeleo la taifa letu. Malezi mliyopata hapa ya kimwili na ya kiroho, sawa jamani, nina imani yatakwenda kuwa msaada kwa wazazi, yatakwenda kuwa msaada kwa ndugu, na mtakwenda kuwa mfano mzuri zaidi zaidi mtakapokuwa mkisubiri matokeo yenu. Isije ikawa mnavyotoka hapa mkienda nyumbani basi wazazi waombe matokeo yatatoka lini kwa fujo na vurugu ambazo mtazifanya. Naamini si hivyo, na hamjaelewa hivyo na hamtaelewa hivyo katika kituo kizuri na kikubwa kama hiki. Kwani msingeweza kukaa miaka 4 kama mngekuwa na tabia za tofauti. Sawa ndugu zanguni, wazazi wenzangu, tupo pamoja, tunaendelea vizuri wazazi. Mimi naomba nizijibu changamoto kama tatu zilizotajwa, alafu ndio niendelee kuisoma risala yangu. Sawa jamani? Mkuu wa kituo ameeleza changamoto 4 ambazo zipo na tunaendelea kukabiliana nazo hapa. Changamoto ya kwanza ni kushindwa kulipa ada kwa wakati mwafaka. Ninawaomba sana wazazi, ninawaomba sana ndugu zangu, tujipange vizuri na tuwe na utaratibu mzuri wa kulipa kiasi kidogo cha ada ambacho kinalipwa hapa. Ninaomba sana muamini kwamba shule hii inaendeshwa si kibiashara, si kifaida. Imewekwa katika eneo la ndani kabisa lenye watu ambao wana uhitaji mkubwa sana wa elimu, lakini hawana uwezo mkubwa wa kufanya kama sehemu nyingine. Kama ingekuwa ni kuanzisha shule ya biashara, nina imani kabisa isingeanzishwa maeneo haya. Ingeanzishwa mjini Iringa, hata si Kilolo, ingeanzishwa mjini kabisa Iringa na sehemu nyingine. Lakini kwa kuanzisha shule hii maeneo muhimu yenye uhitaji muhimu kama hili kwa kiasi kidogo ambacho si cha kibiashara, naomba sana wazazi, ndugu na jamaa, tujitahidi basi kuwaunga mkono masista wetu, kuwaunga mkono wanakonsolata katika uendeshaji wa shule hii kwa kulipa ada na mambo mengine yote yanayohitajika katika muda stahiki. Ni kupanga tu vizuri. Hivi sasa tumeshavuna mazao yetu, tumeshavuna kila kitu, kinakuja kipindi cha kupanda. Sasa ukiuza mazao yako, ukiuza chochote, na naamini kabisa hiyo inawezekana, basi lipa ada yako mapema tu.
Subiri mpaka mwezi wa kwanza. Kwa wewe ambaye una kijana wako yupo form 3 anaingia form 4, kwa wewe ambaye una kijana wako yupo form 2 anaingia form 3, kwa wewe ambaye una kijana wako yupo form 1 anaingia form 2, na kwa yule ambaye ana kijana wake anatarajia kuingia form 1. Ningewaomba sana wazazi tuwe na mipangilio mizuri ya kulipa ada zetu, kwa sababu jukumu la kumlea mtoto ni la kwako wewe mzazi. Usilikwepe hilo jukumu, usilikimbie hilo jukumu. Ni kumlea pamoja na kumpa mahitaji yake yote ya shule na mavazi. Ni lazima apate elimu ili aje akusaidie wewe, aje alisaidie taifa na jumuiya yetu nzima siku zijazo. Kwa hiyo nawaomba sana tena sana wazazi, tushiriki kikamilifu kuwaunga mkono masista wanaoiendesha hii shule kwa kulipa ada kwa wakati mwafaka. La pili, kuhudhuria vikao vya wazazi kwa muda uliokuwa umewekwa. Sidhani kama kuna vikao vingi sana vya wazazi hapa Mwalimu Mkuu. Kwa hiyo mimi ningeomba tu wazazi wawe wanapewa taarifa in advance, angalau kuwe kuna mwezi mzima wa taarifa. Na kama ikibidi basi shule inapokwenda funguliwa, inapofungwa, mnaweka kabisa ratiba ya wazazi. Wazazi watapasika wakutane muda gani na muda gani kwa mwaka, ili mzazi awe anafahamu kabisa kama kwa mwaka ni mara mbili, basi anajua kabisa atakuja muda gani na muda gani. Kwa hiyo ningewaomba sana wazazi, mkishiriki katika vikao ndiko kuendeleza hii taasisi, ndio kuendeleza shule na kufuatilia vizuri taarifa ambazo unazopata kuhusu maendeleo ya mwanafunzi wako. Mimi nawaambia kwa dhati ya moyo wangu, hakuna mtu ninayempenda duniani kama mama yangu. Hakuna mtu ninayempenda kama nani? Kama ingekuwa na uwezo basi hata hapa ninapokuja ningekuja naye nimembeba mgongoni. Kwa sababu kwanza alikuwa hajasoma, lakini alihakikisha kwa nguvu zote kwamba mimi ninasoma, kwa nguvu zake zote. Na alikuwa ananiambia kabisa kwamba sijasoma, lakini kwa nguvu zangu zote nitahakikisha unakwenda shuleni, kwa kuuza kuku, kwa kuuza vitumbua, kwa kuuza maandazi, kwa kuuza komoni mpaka Bushigere, nitahakikisha unakwenda shule. Na kweli amehakikisha mpaka ninakwenda shule. Ninavyoondoka na kwenda katika masomo yangu ya juu, ananiaga airport. Ananiuliza sasa utafanya nini? Unakwenda katika mpangilio gani? Naambia si serikali imeshanipa pesa na kila kitu, nakwenda kusoma. Miaka mingapi? Anambia mama, miaka 7. Sasa unaweza ukapata picha, ni mkulima wa mwisho kabisa kijijini, lakini ndoto yake kwamba mwanaye afanye nini? Ninawaomba sana, ninawaomba sana wazazi, tumewapata hawa watoto kwa hiari, tuhakikishe kwamba tunawatunza na kuwasaidia ili waweze kupata elimu vizuri, ili tuje tujivunie kwa hiyo elimu. Sawa jamani? Niliwauliza nilipofika siku ya kwanza, kuna mwanafunzi anaitwa Martha, mkaniambia hayupo. Mnakumbuka? Mnakumbuka niliuliza kuna mwanafunzi anaitwa Martha, mkaniambia hayupo, hayupo, au sio bwana? Nikamwambia kuna mwanafunzi anaitwa Agatha, mkaniambia nini? Hayupo. Sasa Martha ni mama yangu mzazi na Agatha ni dada yangu wa mwisho ninayempenda kweli kweli. Sawa? Tupo pamoja jamani? Kwa hiyo naomba sana wazazi, tujitahidi sana, tujitahidi sana kuwasaidia, kuwalea na kuwatunza hawa watoto wetu kwa kushiriki vema katika mambo yote muhimu yatakayosaidia hawa watoto wetu waende shule na wafanikiwe vizuri. Mambo mema ni yapi? Kuhakikisha unalipa ada yako, kuhakikisha kwamba unampa vitu vyote vinavyohitajika shuleni na kushiriki vizuri katika vikao ambapo utafahamu maendeleo yake yako vipi.
Nitasikitika sana kama kuna mzazi ambaye hana namba za walimu hapa, anashindwa hata kuuliza maendeleo ya mtoto, anashindwa kabisa kabisa kumpigia tu simu mwalimu, kwa mwanangu anaendelea vipi, yupo vipi, kuna chochote cha kusaidia au nije? Tupo pamoja wazazi, tupo pamoja wazazi wenzangu. Ninawaomba sana, ninawaomba sana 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 sana. Shule hii haiendeshwi kwa faida. Shule hii haiendeshwi kibiashara. Shule hii ni kati ya shule bora kabisa kwa malezi ya kimwili na ya kiroho. Tunasaidiwa. Ukisaidiwa, ukishikwa mkono, basi shikamana na wewe kwa kutekeleza 1, 2, 3, 4, 5. Ninawaomba sana tusaidiane kama ambavyo yule mama alivyomsaidia mama yetu Sister Cecilia alivyokuwa amezimia akampa soda na kadhalika. Sasa tusaidiane jamani, au sio jamani? Nawaomba sana wazazi, tusaidiane. Changamoto zinaweza zikawa zipo na hazitokuja kukosekana changamoto mpaka siku ya mwisho changamoto zipo, lakini tujitahidi hizo changamoto tuzitatue, tuziwekee mipangilio. Zipo ambazo zipo nje ya uwezo wetu sisi kama wazazi. Kuna maradhi, kuna vifo na kadhalika. Hakuna mtu anayependa hilo, lakini zile changamoto zinazowezekana kutokana na hali ya hewa tulionayo katika mkoa wetu, kutokana na kulima mazao katika mkoa wetu, mimi bado ninaamini hakuna mzazi anayeweza kushindwa kulipa kiasi cha ada ambacho kimewekwa kuwa ni rafiki kweli kweli kwa sisi wote na kadhalika. Mwalimu mkuu, ada hapa ni kiasi gani?
1,650,000 kwa mwaka.
1,650,000 kwa mwaka. Na imegawanywa katika makundi mangapi? Awamu 4. Ya kiasi gani, kiasi gani?
Naanza 400,000, 350,000.
Mimi ninawaomba sana tena kwa awamu nyingine, naomba nifanye msisitizo katika swala hili la ada na swala la kushiriki katika vikao, kwa sababu Wanairinga kwa ujumla, ambapo wengi wa wanafunzi wetu wanatoka na mikoa ya jirani, ni wakulima, na mazingira haya yanaturuhusu tukalima mara mbili na hata mara tatu. Njegere gunia moja ni bei gani? Njegere gunia moja ni bei gani?
40,000, lakini kuna kipindi hadi 150,000.
Gunia 50 hapo, 50, 40,
Elfu
kuanzia 40 mpaka 50.
mpaka 50. Kwa hiyo kama ni 400,000 kwa kuanza mwanzo, kwa mkulima wa njegere anauza magunia mangapi? Mahindi anauza magunia mangapi? Nataka tu nizidi kuwasisitiza na kuwaomba wazazi, tafadhali tusaidiane, tushirikiane kuhakikisha wanafunzi wanakwenda shule, wanapata elimu na wanakuja kutusaidia na kulisaidia hili taifa. Mwalimu mkuu, mkuu wa shule, unatokea wapi?
Kusini.
Unatokea kusini. Nina imani kabisa wazazi wako walihangaika inavyowezekana ili kusudi upate elimu. Unatusaidia sisi wana Kilolo hapa. Sasa na sisi tusaidie, tuje tuwatoe walimu wakuu wengine waende wakasaidie sehemu nyingine. Jamani, wazazi wenzangu, mnaonaje? Mnalionaje hilo? Nawatakia heri zote katika hili. Changamoto ya tatu iliyozungumzwa ni upungufu wa nafasi kwa watoto wa kike kwa bweni, ambayo nadhani muda sio mrefu tutafanya harambee. Mimi ningekuomba mkuu wa shule, kabla ya kuiweka hii kama changamoto au mkuu wa kituo, tungefahamu gharama ya kutengeneza hilo bweni ni kiasi gani. Tungefanya kikao na wazazi na wote Na wadau wote wale wa muhimu, gharama ya kutengeneza bweni moja ni kiasi gani ili kuondoa huu upungufu. Halafu basi tukajua tunafanya vipi, tunaanza kuchangiana vipi, na tunaanza kuwatafuta watu wenye mapenzi mema watusaidie vipi, kwa sababu tuna wadau wa kutosha tu. Nina imani kwa wale wanaofahamu umuhimu wa elimu, sio kwa serikalini au sio kwa wapi, lakini kwa mtu anayefahamu umuhimu wa elimu, baba paroko, mama mkuu, mimi nina imani nao wadau wachache, nikiwaambia wanichangie 1 2 3 watanichangia. Lakini ni lazima kuwa kwa wewe unafahamu kwamba unachokichangia kinahitaji kiasi gani na kadhalika. Huwezi ukamwambia tu mtu bwana, naomba nichangie kwa ajili ya ujenzi wa bweni, anaweza kukuona ni mtu wa ajabu kidogo. Lakini unamwambia kwamba bwana, kuna mchango, kuna ujenzi wa bweni. Shule ya Maria Consolata ipo katika wilaya yangu ya Kilolo. Thamani ya ujenzi wa bweni ni milioni 10 au milioni 20. Wao wenyewe kutokana na hali halisi na mpangilio wanavyoendesha shule, sio shule ya kibiashara. Kwa hiyo naomba nichangie kwa kile chochote kinachowezekana na kadhalika. Yupo atakayetoa 100,000, yupo atakayetoa 500,000, yupo atakayetoa milioni 1, yupo atakayetoa milioni 2 na kadhalika. Basi tutakwenda vizuri tu na mpangilio utakuwa ni mzuri na kadhalika. Kwa hiyo ningewaomba sana kwa swala hili tulipeleke katika mpangilio huo. Hawa wanakwaya waliotoka wamechanga mchango wao wa shilingi 100,000. Nisije nikasogea mbele nikaanza kucheza hapa, nikajikuta nipo kwenye kampeni sasa. Kwa hiyo mama mkuu, mimi nitaomba nitoe mchango wangu binafsi katika hii harambee na wengine watafuatia. Kwa siku ya leo mimi nitatoa 500,000. Kwa hiyo nilishakukabidhi 100,000 ambayo wameitoa wanakwaya, nitakukabidhi 500,000, utakuwa una 600,000 ili harambee nyingine iendelee kwa yoyote atakayeguswa na ujenzi wa bweni la hawa mabinti zetu.
Makofi mengi sana kwa mgeni rasmi. Asante sana. Studio.
Na nitaomba sana hili zoezi liwe endelevu, tuliwekee mipangilio vizuri zaidi kusudi tuweze tukaondokana na adha ambayo wanaipata hawa wanafunzi, kwa sababu shangazi zetu hawapo tena, wajomba zetu hawapo tena wa kutuchangia. Jamani, huu ni wakati wetu sisi wenyewe, sawa jamani? Wazazi wenzangu tupo jamani. Nyinyi mtakuja kuchanga muda wake. Nyinyi mnachotakiwa mumshike elimu, muwe na nidhamu nzuri ili kusudi muweze mkaendelea vizuri. Na wanafunzi wengine wote mnachotakiwa kuwa na nidhamu nzuri. Nidhamu nzuri ndio silaha bora ya kukabiliana na nani? Na elimu. Sawa jamani? Haya ya kuhusu kuchanga na kadhalika ni wazazi wenzangu. Nimemuona mchungaji Mwinuka pale, ndio mtoto wako anamaliza form 4 anaondoka na huna mwingine, lakini sio vibaya kama ukawa ni alumni wa hapa Maria Consolata na wengine wote, si awe anamaliza awe amemaliza, akina KT na wengine wote, tafadhali. Tena wewe KT ndio nitakuchagua uanze kukusanya kwa mpangilio wa ofisini kwangu na sehemu nyingine, kwa sababu huyu, simama, huyu ni tunda la hapa, sawa jamani? Ni katibu tarafa wa Mazombe, ni miongoni mwa wasaidizi wangu watatu ofisini, ni tunda la hapa, sawa jamani? Kwa hiyo nitashukuru sana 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 kama na nyinyi mtalipa fadhila hiyo kwa kufanya kila linalowezekana ili kusudi tuweze tukafanya hiki kitu, sawa jamani? Makamu mwenyekiti wa bodi ni kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Kilolo. Naomba usimame.
Kwa hiyo tumuombee ili awe, asiwe kaimu tena, awe nani? Awe mfawidhi kamili. Ni wanasema mfawidhi kamili eh? Awe mfawidhi kamili. Naye tusaidiane kwa kadri inavyowezekana kuhakikisha hapa tunaacha legacy, ili tunavyotoka siku ninatoka Kilolo, basi angalau wakumbuke tu kuita hata bweni moja au bweni mawili kwa jina langu au kwa jina la mganga mfawidhi au jina la Silvanus. Tumeelewana jamani? Tumeelewana vizuri jamani? Changamoto ya nne ni kukosa gari kwa ajili ya matumizi ya shule kwa ujumla. Hapa ni parefu kidogo, sawa jamani? Na safari ni nini? Ni hatua. Hatuwezi tukazimaliza changamoto zote kwa siku moja. Tulikuwa tunaongea na baba aliyetuongozea ibada kuhusu shule ya msingi ya Madege ambayo binafsi nilikwenda kuitazama. Nilivyofika tu nilikwenda kuitazama hiyo shule na kutazama hali halisi na kila kitu. Ninawaomba sana tuendelee kuishukuru serikali kwa yale ambayo inayafanya na inaendelea kuyafanya, na tuendelee sana kumshukuru na kumwombea rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ili mipango anayoiweka iweze ikakamilika na ikaenda vizuri. Tanzania ni kubwa, ina vitu vingi, ina watu wengi na ina vipaumbele vingi. Hawezi akaenda na vyote kwa wakati mmoja. Tukipata hapa shule ya sekondari, wengine watapata shule ya msingi. Tukipata hapa kituo cha afya, wengine watapata dispensary. Hivi dispensary na kituo cha afya ni vitu viwili tofauti eh? Zahanati. Mwingine akipata hospitali ya wilaya, mwingine atapata kitu chochote kingine. Sawa jamani? Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba changamoto zilizopo baadhi ya maeneo zitamalizika kwa kadiri muda unavyokwenda. Rai yangu kwenu nyinyi nyote, wale ambao mmefikia miaka 18 na kuendelea na mna sifa za kuweza kupiga kura na kuchagua viongozi bora, sio bora viongozi, viongozi, basi tujitahidi kujiandikisha ili tushiriki vema katika uchaguzi. Kiongozi bora ana manufaa katika jamii, ana maono katika jamii. Sawa jamani? Si mmesikia habari ya Sister Cecilia na hiki kituo? Yeye ni bora kiongozi au kiongozi bora? Kiongozi bora. Sawa jamani? Yeye ni kiongozi bora. Kwa hiyo ninawaomba sana tushiriki vema, tuwe na sifa za kuchagua viongozi bora. Viongozi bora watatuvusha, watatusaidia, watapanga na tutafika tunapostahili kwenda. Lakini tusipochagua viongozi bora kwa sababu ya kukosa sifa za makusudi, kwamba hujashiriki kuandikisha katika daftari, hujataka kupiga kura, umeamua tu bwana yeyote atakayekuja aje, basi matokeo yake ndio hayo ya kuanza kufanya nini jamani? Kulalamika. Na uongozi bora unaanzia ngazi ya familia. Baada ya familia, shule ya kwanza kabisa ni familia. Shule ni neno la Kijerumani, sio neno la Kiswahili. Si mnafahamu hiyo kitu? Mnafahamu vizuri kwamba shule ni neno la maana yake ndio mwanzo kabisa, ndio msingi. Kwa hiyo msingi wa mafanikio na kila kitu unatoka katika familia, unakuja katika ngazi ya chini kabisa, ngazi ya shina. Ukitoka hapo unakuja kwenye kijiji au kitongoji au mtaa. Mwaka huu kuna uchaguzi wa viongozi wa ngazi za shina, ngazi za kijiji, Mtaa au kitongoji. Ninaomba sana wananchi wenye sifa kuanzia miaka 18 waweze kushiriki katika hilo. Hiyo ndio rai yangu ambayo ninaamini tukiwa na viongozi bora, basi baadhi ya changamoto ambazo zinaelezwa zinaweza zikasaidiwa na zikatatuliwa. Tupo pamoja ndugu zanguni. Kwa wale ambao wana miaka 17, nina imani kabisa mwakani watakuwa eligible kufanya nini? Kuchagua viongozi. Na kuanzia mwezi wa 11 kama sitokosea, wanaruhusiwa kuboresha taarifa zao. Madamu wana miaka 17, mwakani watakuwa na miaka 18, watashiriki katika uchaguzi mkuu mwakani ili kuweza kuwachagua bora viongozi au viongozi bora. Haya, na viongozi bora wanatoka wapi? Viongozi bora wanatoka wapi? Wanatoka miongoni mwetu katika familia. Sawa jamani? Wanatoka miongoni mwetu katika familia. Sasa mbali zaidi ya hapo siwezi nikaenda. Mwisho nitakwambia bwana, chagua kiongozi bora kutoka chama gani?
Makofi jamani kwa mgeni rasmi.
Mama mkuu, mkuu wa shule, baba paroko, mkuu wa kituo na walimu wote. Kwa walimu sintokuwa na nyongeza zaidi ya kuwatakia heri zote, na hatuna cha kuwalipa. Wanafunzi wameimba, wazazi wanazungumza, sidhani kama ambacho tunaweza tukakifanya cha kuwalipa walimu, au kama kuna mtu ambaye anaweza akakifanya cha kumlipa mwalimu aliyemfundisha na kadhalika. Ualimu ni wito. Sawa jamani? Ualimu, mwalimu ndio mtu pekee. Kuna mtaalamu mmoja alisema mwalimu ndio mtu pekee ambaye anapenda maendeleo ya mwanafunzi wake, lakini mtu mwingine yoyote hapendi maendeleo ya mwanafunzi wake, kwa sababu anakuwa na wasiwasi kwamba atamzidi, na akikuzidi atakuondoa ofisini. Na waganga wa kienyeji ndio balaa zaidi. Waganga wa kienyeji ndio nini? Akishakuona tu unataka kumzidi utaalamu, lazima akuondoe. Ukweli uongo? Kwa ajili ya waganga wa kienyeji. Kwa hiyo kwa walimu tunawashukuru sana kwa malezi mazuri ambayo mnaendelea kuyatoa, lakini hususan kwa yale ambayo mmeyatoa kwa hawa wahitimu wetu wanaokaribia kumaliza kidato cha 4, pamoja na wengine wote ambao tayari wamekwisha hitimu na wanalitumikia taifa kama human capital. Taifa linahitaji rasilimali watu ya kutosha, kwani elimu ndio msingi mkuu unaoweza kumsaidia binadamu kukabiliana na mazingira aliyokuwa nayo. Na nyinyi ndio wazalishaji wa elimu, walimu ndio wazalishaji wa elimu. Mpo katika kituo ambacho kinazalisha elimu. Kwa hiyo ni jitihada yetu sisi wazazi kuhakikisha tunawapa hawa wanafunzi wetu, watoto wetu, tabia, malezi yaliyo bora kitabia, ili waweze kumshika elimu vizuri na kuwasaidia na wao kuwa ni faida kwa taifa letu na kwa nchi yetu. Ninadhani nimeyazungumza mengi na ndio ambayo nimeandika. Sikutaka niyasome kwa sababu hotuba nitamwachia mkuu wa shule na kadhalika. Kwa muktadha wa muda na wa vitu vyote, mimi naomba sana, naomba sana tukae tuendeleze ile harambee ambayo tulikuwa tumesema tutaifanya. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wanafunzi, ninawatakia heri nyingi sana siku hii ya leo. Mwenyezi Mungu awabariki kwa yale mliyopata katika miaka 4 ili muweze mkafanya vizuri katika mitihani yenu. Kwa wanajubilei ya miaka 25 tunawaombea kila laheri ili mfike miaka 50. Kwa mwenye wazo la kituo hiki, Sister Cecilia, mama yetu, dada yetu, shangazi yetu, mwenye majina yote mazuri ambayo watu wanakuita, tunazidi kukuombea heri zote na baraka tele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki, azidi kukulinda, uwe na nguvu zaidi na uwezo wa kuvibuni vitu vingine vitakavyotusaidia siku zote za maisha yetu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kuyasema haya, naomba nimalize kwa kusema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tumsifu Yesu Kristo.
Kazi iendelee. Milele amina.
Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania. Mwenyezi Mungu ubariki mkoa wetu wa Iringa. Mwenyezi Mungu ibariki wilaya yetu ya Kilolo. Mwenyezi Mungu kibariki kituo chetu cha Nyota ya Asubuhi na sekondari yetu ya Maria Consolata. Asanteni sana.
Makofi mengi sana, makofi mengi sana kwa